Shamba. Oh.
Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana.
wewe ni Bwana.
Useme amen. Ongeza tena sauti, sema amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri ya shangwe. Haleluya, haleluya. Yesu ametupa neema, Yesu ametupa nafasi, ametupa nguvu, ametuamsha, ametupa kibali tuje mbele zake. Kumbuka ni siku mpya, ni siku nyingine, na fadhili za Bwana ni mpya kila siku asubuhi. Kwa hiyo zipo fadhili za Bwana asubuhi ya leo kwa ajili yetu. Haleluya. Kwa hiyo tukaribishe sifa nzuri, tumsifu Bwana Yesu tunapoendelea na ibada yetu ya Morning Glory siku ya leo. Karibu sifa, tumsifu Bwana. Sifu Bwana, sifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yes. Twende kwa Bwana kwa makofi sasa. Tunapoenda kumsifu Bwana asubuhi ya leo, ambaye ametupa uzima, ametuamsha salama. Yeye ni Bwana wetu, tunakusifu.
Vigelegele ambaye ametupa uzima, ametuamsha tukiwa hai na salama. Mpigie tena makofi Bwana Yesu, mtukuze Bwana Yesu, mwinue Bwana Yesu. Asante. Nyosha mkono wako mmoja kwa Bwana, nyanyua mkono mmoja kwa Bwana tunapomwabudu. Asante Bwana Yesu.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Leo ni siku njema tena Mungu ametupatia. Haleluya. Tumshukuru Mungu ametupa tena neema siku ya leo, siku ya tatu. Tumekuwa na siku ya kwanza, siku ya pili na leo ni siku ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuwa tukiendelea na huu mwezi wa saba ambao ni mwezi wa kwanza kwa sesheni nyingine ya miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Sesheni nyingine au sehemu ya pili ya miezi 6. Na siku ya kwanza nilikwambia linda nafsi yako, maanake nafsi yako inahitaji kula kitu ambacho ni kina matokeo chanya. Bwana Yesu asifiwe. Kina matokeo chanya. Lakini wakati ukilinda nafsi yako, kumbuka tunatengeneza msuli kwa ajili ya kumaliza hii miezi 6 salama. Bwana Yesu asifiwe. Kumaliza hii miezi 6 salama. Kwa hiyo tulisoma Mwanzo ile, tukaona namna Mungu ambavyo inazungumza, alimkumbuka Nuhu wakati alipita kwenye dhoruba mbalimbali, kwenye maji, chemichemi zilikuwa zikitoka na Mungu aliziamuru zitoke. Lakini inapofika mahali Mungu anasema akamkumbuka, maanake tulizungumza ya kwamba kuna mahali Nuhu aliona sasa umefika wakati wa mimi kutokuwa kwenye safina tena. Bwana Yesu asifiwe. Kutokuwa tena kwenye mahali ambapo pale nimezoeleka au nimepazoea. Lakini tukazungumza ya kwamba Mungu kama alimkumbuka Nuhu, basi na wewe inawezekana hii miezi 6 umepita kwenye shida mbalimbali, kwenye misukosuko mbalimbali, lakini Mungu bado hajakuacha. Mungu anakukumbuka, na tukasema Mungu atukumbuke tena kwenye hii miezi. Haleluya. Mungu atukumbuke tena kwenye hii miezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikazungumza ya kwamba kama Mungu atukumbuke, basi kumbuka ya kwamba usikate tamaa kwenye hayo maeneo unayopita sasa. Inawezekana uliwahi kupita huko nyuma kwenye miezi 6 iliyopita, lakini huu mwezi wa 7 Mungu ambao anakupa, nakumbuka hata katika uumbaji siku ya 7 Mungu akastarehe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya 7 alipostarehe, maana yake alitengeneza mazingira ya ufunuo mwingine na ukurasa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ya ufunuo mwingine na ukurasa mwingine. Kwa hiyo kama alifanya ufunuo mwingine na ukurasa mwingine, uwe na hakika yale ya nyuma aliyafunika, akasema wacha tuendelee na mambo mengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jana nikakusomea tena maandiko mengine inazungumza habari ya kwamba Yesu bado hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu bado hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Yesu amekaa na wanafunzi, wanafunzi wamekaa na Yesu, lakini ilipofika muda akawaambia, nawaambia wanafunzi mlio pamoja na mimi, ipo saa yaja ambayo mimi mtaondoka kwangu, hamtakuwepo upande wangu, lakini mtajua kwamba mmeniacha peke yangu, lakini hamtakuwa mmeniacha peke yangu, bado nitakuwa na Mungu yule baba yangu ambaye yuko pamoja nami toka nilileta. Haleluya. Akasema yeye atakuwa upande wangu. Kwa hiyo na wewe nikakwambia ya kwamba haijalishi magumu unayopita nayo na maeneo unayopita nayo, ukaona haya ya muhimu kukata tamaa. Hapana, Baba bado yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko pamoja na wewe hata kama ukapita kwenye wakati mgumu. Wakati mwingine hata kwenye ndoa kuna mambo magumu. Mume wako amekuacha katika ulimwengu huu, lakini wamekuja wamenyang'anya mali, lakini Mungu hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wengine na marafiki wengine wamekuacha, lakini Mungu anasema mimi nitakuwa bado niko pamoja na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda ile tunasoma jana, anazungumza ile Yohana 1, anakuja kuzungumza ya kwamba wewe ni mali ya Mungu. Haleluya. Wewe ni mali ya Mungu. Anasema wote ambao amewaokoa na wamelikiri jina la Yesu, maana amewafanya kuwa watoto wake. Maana wewe ni mali ya Mungu, hata uwe mahali gani, wewe ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe ni mali ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kwa maana hiyo Ujue kwamba mimi ni mali ya Mungu. Kama mimi ni mali ya Mungu, maana yake uwe na uhakika ya kwamba yote ambayo unayahitaji kwako Yesu atakutimizia. Bwana Yesu asifiwe. Yote unayotaka kwako Yesu atakutimizia. Kiu uliyo nayo ndani ya moyo wako Yesu atakutimizia. Lakini leo nataka nikwambie, pamoja na kwamba Yesu kukukumbuka, akukumbuke kwa namna gani? Una kiu ya kupata kitu ndani ya Yesu, lakini kama una kiu ya kupata kitu ndani ya Yesu, majibu yoyote unayotegemea kupata ndani ya Yesu sio utapata kwa mtazamo wa kwako. Haleluya. Mwambie jirani yako, majibu yote unayotaka kupata kwa Yesu hautayapata kwa mtazamo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hautayapata kwa mtazamo wako. Leo nataka tuzungumze hapo kidogo. Mtazamo wako maana yake unaweza ukawa ulivyotazama umezuia, au ulivyotazama umetazama sawa, lakini inategemea, kwa sababu Yesu ana kanuni zake, kwa sababu Yesu ana mambo yake, kwamba nataka nimtoeje huyu mtu. Maana yake angalia mtazamo wako, unahitaji kuwa nao makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usije ukabeba mtazamo wako halafu ukaenda nao kwa Yesu, halafu ukasema Yesu nataka unifanyie namna hii, au uko na rafiki yako halafu unasema Yesu nataka nikufanyie namna hii. Yesu anakwambia hapana, mimi na mtazamo wa kwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako Yesu ana njia ya kwake ya kukutoa. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimeshatoa hiyo ya nyuma, niwakaribishe sasa kwa siku ya leo. Haleluya. Niwakaribishe kwa siku ya leo. Mungu aliyekupa neema ya kuwepo hapa siku ya leo, nao walio kwenye mtandao na tusikiliza, Yesu akubariki hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako Marko 8 mstari ule wa Marko 8 mstari wa 22 na nitaishia 25. 22 na nitaishia 25. Marko 8 22 nitaishia 25. Halafu nitakuja kusoma tena nyuma kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Marko 2:22, Marko 8 22 na 25. Nikutangulia kusoma. Neno linasema, wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Tusome nyuma yake tena, Marko hiyo hiyo 6:56. Marko 6:56. Marko 6:56, nyuma tu hapo. Na kila alikokwenda akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake, na wote waliomgusa wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu uliye hai, nalibariki na kulitukuza jina lako kwa ajili ya siku ya leo. Tufundishe neno lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Tumesema tunasimama, tunaendelea kutengeneza mzuri kwa ajili ya misimu au miezi 6 iliyobaki. Somo ambalo nimekusomea siku ya leo linazungumza habari ya mtazamo. Biblia inaniambia kipofu alibebwa na marafiki zake, alibebwa na watu kwamba twende kwa Yesu, anapita, ili waende aende akakuponye. Watu walimbeba kwa upendo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Walimbeba kwa upendo, twende rafiki yetu, twende ili Yesu akuponye. Lakini hawa watu walibeba, wakambeba huyu bwana, wakaenda naye kwa Yesu. Maana ni kundi la watu na ni wenyeji wa lile eneo. Kwa ukitazama kwenye ile eneo, niliposoma mara ya kwanza na niliposoma mara ya pili, pana miujiza miwili tofauti. Muujiza wa kwanza, wanafunzi wale, kundi limembeba yule jamaa ili wapeleke kwa Yesu, lakini wao wakamsihi Yesu amguse kipofu. Mara ya pili ninasoma ile 6:56 inazungumza wakati Yesu yuko pale akipita mashambani, akipita madukani, akipita wapi, wao walimsihi angalau wao wamguse Yesu pindo. Tofautisha maandiko kidogo. Wao walimsihi Yesu, walimuomba, yani wakasema, Yesu tunaomba tuguse angalau pindo au sehemu ya vazi lako. Lakini hawa huku walisema tunaomba umguse huyu mtu. Maanake hawa watu wanapokwenda kwa Yesu walikuwa tayari wanamjibu, wana majibu ya mtazamo wao ya kwamba Yesu, tunataka unapomponya huyu mtu tunataka umguse. Kuna mtu ananielewa? Tunataka umguse. Wakampeleka pale wakiwa na mawazo ya kwao, wakampeleka pale wakasema, inawezekana kabisa walizoea huko kwamba jana alifanya hiki na leo atafanya hiki. Leo akasema, Yesu, sisi tunataka huyu mtu mguse ili apate kupona macho yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtazamo wa yule mtu kupona ulikuwa vichwani mwa wale waliobeba. Maanake kwa namna nyingine walikuwa ni rafiki zake, kwa namna nyingine inawezekana walikuwa ndugu zake, inawezekana wamechoka kwamba akiona anaombaomba, wamechoka kwamba akiona wakasema wacha tumpeleke kwa Yesu, lakini tukifika kwa Yesu ajenda yetu ni hii moja, kwamba Yesu tunaomba umguse huyu mtu apone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda na hayo mawazo. Yesu alipomuona yule bwana, Biblia inaniambia hakuzingatia kanuni zao, hakuzingatia utaratibu wao, hakuzingatia ile walivyosema mguse apone. Haleluya. Hakuzingatia, lakini alichokifanya akainua yule jamaa, akamchukua mkono, akasema twende. Biblia inaniambia kwamba alimchukua akatoka nje ya kijiji. Maanake kuna mambo inawezekana, yani inawezekana kabisa aliondoka ndani ya ile mipaka ya wale watu, aliondoka ndani ya ile mipaka ya kile kijiji ili aende akasemezane naye huko. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ili aende akasemezane naye huko. Maanake wale ndugu zake sasa, inawezekana wakati mwingine wakaanza sema, sasa imekuwaje sisi tumemleta na tunamtaka amguse, lakini yeye amemchukua ameenda naye. Sikiliza, ndugu zake walipeleka pale. Sasa suala la yeye wamempeleka pale kwa daktari. Swala daktari kwamba wale daktari, huyu anaumwa malaria, mchome sindano ya malaria, huyu anaumwa kitu, mchome kitu fulani. Kama ungejua asingefanya huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umefika pale kwa Yesu, maana yake wacha Yesu akutengeneze mwenyewe anavyotaka mwenyewe, akutibu mwenyewe anavyotaka mwenyewe, akukarabati mwenyewe, akubadilishe mwenyewe, akukumbuke saa hiyo mwenyewe. Haleluya, haleluya. Wewe na majibu yao, lakini Yesu akasema, kijana, njoo nikupeleke mahali, maana muujiza unaotaka kukufanyia hawa jamaa hawataelewa. Wanaweza wakanipiga na mawe, wanaweza kusema huyu jamaa anamchafua ndugu yetu, wanaweza kusema hizo kanuni sisi hatujazizoea. Maana yake Yaani wewe mwenyewe lazima ushangae. Zamani nilikuwa nikisoma hapa, nilikuwa nafikiri labda Yesu alichukua mate halafu akapaka mdomoni au akatema kwenye mkono ndio akampaka. Biblia inaniambia huu muujiza ni wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kwamba alipomchukua akaenda naye ng'ambo ya kijiji, akaenda naye nje ya kijiji, alipompeleka kule nje, halafu akaanza yule jamani kipofu. Mimi nilikuwa nafikiria angekuwa kama ni mtu anayeona huu muujiza au usingefaa kwake. Amen. Usingefaa kwake. Akamchukua akampeleka, akamtemea mate. Wale jamaa wangemuelewa Yesu? Wale jamaa wangemuelewa Yesu? Wangesema ni kwa namna gani sasa anachokifanya ni nini hiki? Bwana Yesu asifiwe. Wangesema ni kitu gani? Wangesema ni jambo gani? Na mahali popote, acha nikwambie, mahali ambapo Yesu, ukisoma Biblia, miujiza tofauti aliyoifanya, alifanya kwa anafanya kwa mtu mmoja, hakufanya katikati ya kundi na watu waone. Haleluya! Hakufanya hivyo. Yesu akamwinua yule jamaa. Nisikilize asubuhi leo nikwambie, Yesu akamwinua yule jamaa, akaondoka naye, akasema hayo majibu yenu kae nayo huko, hizo njia zenu kae nazo huko, hizo njia za marafiki zikae huko. Mimi nina muujiza wa kwako leo, ambao huo muujiza wakiuona hawa lazima watanisema tu mimi, lazima watakusema watu wamekuharibu, lakini nataka nikutengeneze muujiza ambao uko wakati wengine wasione. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie siku ya leo, Yesu anapotaka kukutengenezea kitu kizuri, akukumbuke, akutengeneze, ni lazima akutenge na mawazo ya watu, ni lazima akutenge na wenzako, ni lazima akutenge na rafiki zako, ili utakapoibuka hata wasijue umefanyaje. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawatajua imekuwaje, lakini wao wanachojua ya kwamba mimi nimeona. Biblia inaniambia kwamba alipofika pale mahali akamtemea ile mate, akasema unaona nini? Akasema naona watu kama miti, watu kama miti. Bwana Yesu asifiwe. Akasema naona watu kama miti. Unaona watu kama miti? Okay, sawa. Sasa tatizo jingine, nisikilize. Tatizo la huyu jamaa kuona, alipoona watu kama miti, tatizo alikuwa kwa wale watu wanaoonekana kama miti. Tatizo lilikuwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo lilikuwa kwake. Kwa kama tatizo lilikuwa kwake, akasema hapana, hili sio swala la mimi Yesu kuwageuza hao watu waonekane. Swala ni huyu jamaa apone sawa sawa. Akamgusa tu, akamwambia haya, unaona nini? Akasema sasa naona waziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi mengi pale ulipo. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie asubuhi ya leo, kuna rafiki zako uko nao, kuna ndugu zako uko nao, wengine ni wadamu kabisa, wengine ni waumini wenzao kabisa, wale wa kuomba tuombe pamoja, lakini saa hiyo Mungu ili akuinue mahali lazima akutenge na hao watu, na njia ambayo uko nayo kwa Mungu sio njia ile Mungu anaitaka, anakutengea cha kwako. Kwa hiyo anapotaka kuinua mahali anasema hapana, tengenezee mlango wa kwako, nikutengenezee. Anachokitaka ni nini? Sio kila muujiza ambao Yesu atende kwako jirani aone, sio kila muujiza anaotenda Yesu kwako rafiki yako aone, sio kila muujiza anaotenda Yesu kwako mtumishi mwenzako aone. No, no, no. Yesu anasema ninacho cha kwako ambacho sio lazima nikupe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anachokifanya, anastopisha baadhi ya vitu kwako, anastopisha baadhi ya marafiki kwako, anastopisha baadhi ya watu wengine kwako ambao ulikuwa nao, akiwatoa hao, na ndio anasema sasa nataka nizungumze na wewe. Halafu utakaporudi, sikiliza, utakaporudi wengine hawatakuona wewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Nisikilize, nisikilize. Mungu anapokutengeneza mahali na anapokukumbuka, kuna rafiki zako lazima wakae kando, kuna jamaa zako lazima wakae kando, kuna ndugu zako lazima wakae kando, na hawatakuelewa kabisa, na huwezi kuelewa. Lakini Yesu anaposema saa hiyo anataka kukuvusha mahali, lazima ukubali kukaa peke yako, lazima ukubali kukaa alone, lazima kama imani naomba ni wewe, lakini Mungu hapa, nataka nikutengeneze. Haleluya, haleluya.
Haikuwa kwa Yesu, shida haikuwa kwa hao kwenye hii miti, ilikuwa ni shida kwenye macho yake. Kwa Yesu akamfumbua ili atengeneze akili yake, ili atengeneze muujiza wake, ili amfanyie, ili ampe pumziko lake, ili ampe. Kwa kumkumbuka kwake Yesu, huyu jamaa alitakiwa akae peke yake, na ndio maana alimchukua. Bwana Yesu asifiwe. Alimchukua akasema njoo, akasema njoo. Kwa hiyo swala la kuja hapa kanisani, swala la kuja hapa mahali ni mimi ni kweli ya uinjilisti huko ukaelewa. Kuja hapa njoo uzungumze na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukija hapa njoo tembea na Yesu. Asije kafika mtu hapa mbele sasa tunajua tena. Uko hapa, subiri Yesu akutengeneze. Haleluya, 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 haleluya. Kuna kitu nakisubiri hii miezi, kuna kitu nasubiri kitumii. Yesu, ninataka wewe ndio ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yangu nayaweka chini, akili za rafiki zangu naziweka chini. Ninachokitaka Yesu, inuke utengeneze mwenyewe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukatengenezewa huo muujiza na unaweza ukatengenezewa hicho kitu. Sasa hiyo umetengenezewa hapo, ukasema huyu si tunamjua fulani tu, huyu si tunamjua mtu fulani tu. Sikiliza sasa, Yesu kinachofanyika, ukienda huko atataka kukarabati huko, atataka kutengeneza huko. Unaporudi sio wewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Unaporudi amekubadilishia jina, unaporudi amekuvisha vazi jipya, unaporudi vazi la utukufu, unaporudi amekuinua viwango vingine. Maana yake sio wewe tena. Ni lazima watajiuliza, huyu ni Peter tunayemjua au ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Wengine watasema mwenyewe kama mwenyewe hivi, lakini mwisho wa siku ni wamekusahau kwa sababu ulivyotoka sio sawa na ulivyokurudi. Bwana Yesu asifiwe. Ulivyotoka sio sawa na ulivyorudi. Kwa ukienda kule mahali Mungu akikutengeneza, unarudi kwenye hali yako, anakuvisha na vazi jipya, anakuvisha na kitu kingine, anakutengenezea tena. Bwana Yesu asifiwe. Anakuvusha kwenye maeneo. Acha nikwambie kwa kumalizia, miezi hii inapo Mungu anapokukumbuka kwenye mwezi wa saba, unapotengeneza msuli wake, mwambie Yesu, ninatamani useme na mimi Bwana, ninatamani nishuke mbele zako, useme na nguvu za kwako na uwezo wa kwako na muujiza wa kwako, sio nisimame mimi na majibu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Alijua kabisa. Acha nikwambie, Yesu angefanya huu muujiza pale, alijua wanadamu wangesema tu. Haleluya. Alijua wanadamu wangesema tu, huyu jamaa imekuwaje, huyu jamaa imekuwaje? Kwa sababu unaweza ukamsaidia huyo huyo ukamwambia acha nikutolee figo, ukamtolea figo, lakini bado akasema umenitolea figo, lakini mbona hujanitolea na kucha, mbona umenitolea na kitu fulani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa hapa? Maana nini? Alipotoa kwenda kule, sikiliza, miujiza mingine Yesu anataka kutendee, sio kila mtu aone. Haleluya. Mambo mengine anataka Yesu akutendee, sio kila mtu aone na kila mtu afikiri kwamba imetendekaje. Kuna kanuni nyingine ni za siri, wewe na Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni zingine ni za siri, wewe na Yesu peke yake. Wengine wakiona watasema huyu mwenyewe tayari, yaani hata kama Yesu amekubariki alafu ukapata fedha, yaani umepata fedha, wanahitaji tuseme okay, tusaidie 200,000. Unatuma 200,000 ile ile walioomba, lakini anaanza kukaa sasa, sasa watasema sasa, anasema mwenyewe yule kwa utajiri wake akutaka kutumia 200,000, wewe si umeomba 200,000. Bwana Yesu asifiwe. Si umeomba 200,000? Hapo anasema tu okay, zimezidi. Anasema jamani, huyu mwenyewe sasa mbona ameshaenda kwenye Freemason? Hapana, Mungu mwenyewe ameamua alete. Haleluya, haleluya. Kama ameamua alete, hujui njia aliyonipa. Kwa hiyo tulia, mimi niko papana. Na ndio maana watu wengine, watu wamebarikiwa, wanasema huyu Freemason, watu wamebarikiwa huyu namna gani? Watu wamebarikiwa. Ipo secret issue kati ya Mungu na wewe. Haleluya, haleluya. Ipo issue kati ya Mungu na mimi. Kwa hiyo akikuinua, wacha Mungu akuinue. Akisema watu waseme, wakifanya lolote wacha wafanye, lakini unachojua mimi niko na Bwana aliyenisemesha kwenye hilo eneo, na hataniachi na hawezi kuniacha. Haleluya, haleluya. Wako watu wananielewa asubuhi ya leo, nguvu ya Bwana ikufunike. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie asubuhi ya leo, inawezekana kabisa unaweza ukajikuta hata rafiki yako wa karibu amekuacha. Usilie kwa sababu amekuacha. Yesu anakutengeneza. Kuna wakati Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuvike vazi jipya hii miezi. Haleluya. Mungu akuvike kitu kipya. Haleluya. Mungu akuvike pete tena kama ishara ya kwamba nimekubadilisha. Haleluya. Mungu akubadilishe jina. Bwana Yesu asifiwe. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Sijui kama umenielewa. Simama pale ulipo. Kuna wakati umeachwa, lakini usisikitike kwa nini umeachwa. Kuna wakati uliokuwa nao hawapo tena kwako. Kuna wakati unaona umesimama peke yako, lakini sio kwamba umesimama peke yako. Mungu yuko upande wa kwako. Mungu anakutengeneza. Mungu anakukarabati. Ukisimama peke yako, mwambie Yesu, ni kweli nimesimama na mimi peke yangu, lakini kuna mahali unanitengeneza. Oh, yes. Inua mikono yako kwa Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Usilie kwa sababu umeachwa. Usilie kwa sababu unaona ya kwamba hata msaada wako. Usilie kwa hali ulio nayo, lakini Yesu anakutengeneza na kukupa muujiza wa kwake. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo. Nimeona nguvu zako, nimeona uwezo wako. Ee Mungu, kama yule kipofu walivyomleta kwako, wakasema, tunakusihi umguse huyu mtu, lakini ee Bwana ukawa na njia zako. Nami asubuhi ya leo nimekuja mbele zako. Ee Bwana, una kanuni za kwako, kanuni za kwako za kunigusa, uniguse tena, uniguse tena asubuhi ya leo. Ee Bwana, ee Bwana, niko mbele zako, niko mbele zako, niko. Ni kweli kuna wakati, ni kweli kuna wakati nimeona kuachwa, nimeona kuachwa, lakini ee Bwana, sikujua, sikufahamu ya kwamba Bwana kuna mahali unanipitisha, utakaponitoa sio mimi tena, sio mimi tena, na jina unabadilisha. Ee Yesu, unanivisha vazi lako, vazi la utukufu, vazi la kibali, vazi la heshima. Ee Yesu, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo niko mahali hapa nikisema ni asante, asante Yesu, shughulika nami, shughulika nami, shughulika nami. Hebu nenda mbele za Mungu kwa dakika chache kwa kinywa chako, mwambie Yesu aseme na wewe, mwambie Yesu akutengeneze njia za kwake. Inawezekana una njia za kwako, inawezekana mipango ya kwako, lakini Yesu ana njia za kwake. Hizo njia za kwako zinamzuia Yesu, hizo njia za kwako zinakuchelewesha, hizo kanuni za kwako zinakuchelewesha. Mwambie Bwana,
Bwana, tunakusihi tena asubuhi ya leo Bwana, usiache kushughulika na maisha yetu, usiache kushughulika na kazi zetu. Bwana, ulishughulika na yule kipofu ukamtendea Mungu, nasi tunakuja kwako asubuhi ya leo, tunatamani ututendee, tunatamani utufanyie, tuone nguvu zako zikitembea pamoja nasi kwenye vyanzo vya uchumi wetu, kwenye vyanzo vya watoto wetu, katika jina la Yesu. Wengine hawajapata ajira, e Baba, kama ulivyoshughulika na huyu tunaomba shughulika nao. Wengine Bwana uchumi mgumu, tunaomba shughulika nao, maana ni wewe unayetenda. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, asubuhi ya leo ikafanyike baraka. Tunajua Bwana umetutembelea tena kama ulivyomtembelea huyu kipofu kwenye eneo alilokuwa unaishi. Nasi Baba tunaomba tembea na sisi asubuhi leo, usitupite katika jina la Yesu. Nguvu zako zikashuke juu yetu, zikatuponye mahali ambapo tumekwama, zikatuponye mahali ambapo tumeshindwa, zikatuponye mahali ambapo tumekata tamaa, tukainuke tena katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. E Baba, tunakusihi asubuhi ya leo katika jina lako, katutembelee Bwana, kaseme na sisi, katusaidie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mabaya yaliyokusudiwa yasitupate kwenye shughuli zetu, kwa watoto wetu, yasitupate mahala popote, yasitupate kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, nguvu zako zikawe pamoja nasi.
Wewe ni Mungu peke yako. Nenda mbele Za Mungu, itamkie baraka siku ya leo, itamkie uzima siku ya leo, itamkie baraka siku ya leo, malangoni kwako, dukani kwako, ofisini kwako, mahali popote unapopita, itamkie baraka siku ya leo. Mwambie Bwana, tunatamani kukuona Yesu, unatamani kukuona Bwana, unatamani kumuona Yesu kwenye kazi yako, unatamani kumuona Yesu kwenye ofisi yako. Mwambie Yesu, niko mahali hapa. Yesu, uende pamoja nasi asubuhi ya leo. Yesu, uende pamoja nami asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wangu na Baba yangu, neema yako Yesu karibu iwe upande wetu, e Bwana, tunapotoka katika malango haya, nguvu yako tufunike. Tunajua tunakokwenda, hata uko e Bwana wabaya wapo, tunajua unakokwenda, hata wanaotupiga vita wapo, tunajua e Bwana tunakokwenda, hata wachawi na warogaji wapo. E Mungu, tunaomba neema ya kwako itufunike e Bwana asubuhi ya leo, ilifunike huyu mama asubuhi ya leo, anapoelekea ofisini kwake, anapoelekea hospitali e Bwana Mungu, kwenye kazi yake, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wako wasafiri asubuhi ya leo, roho za ajali hazina mamlaka kwa damu ya mwana kondoo. Mungu tutetee Bwana, hatuna baba wengine, hatuna kimbilio jingine, ni wewe Yesu peke yako. Tufunike kwenye kazi zetu, tufunike kwenye ofisi zetu, tufungue na wewe Bwana. Wakati wengine wanaenda kwa waganga, sisi tunakuja kwako Yesu. Wakati wengine wanaenda Freemason, sisi tunakuja kwako Yesu. Tunachunga na mamlaka yako, tunachunga na nguvu zako, tunachunga na ufalme wako katika jina la Yesu. Sisi ndio tegemeo letu Bwana. Asante Yesu Mfalme.
Katika jina la Yesu wa Nazareti, kila roho zote za giza zinazotufuatilia zikanyamaze kimya katika mazingira tunayofanyia kazi, katika mazingira ya biashara, katika mazingira yoyote tutakayotenda, kwa jina la Yesu. Bwana Mungu wa mbinguni akatufunike. Tunaitakasa siku ya leo ikawe ni siku ya baraka, ikawe ni siku yenye mafanikio, yenye amani, yenye furaha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunafunga mikosi yote, tunafunga balaa zote, tunafunga kila nguvu za giza kwa jina la Yesu. Hazina nafasi ya Bwana Mungu katamalaki, kajidhihirishe, nguvu zako zikaonekana kila
Asubuhi, mfalme wa ajabu, asante kwa ajili ya Mungu. Nasi asubuhi leo tukumbuke makazini kwetu, tukumbuke Bwana. Kuna wengine Mungu analia machozi yasiyokauka. Mungu kumbuka e Bwana. Mungu tazama Jehova Shama, wengine Bwana wanapita kwenye wakati mgumu. Mungu ninaomba neema yako Yesu ikasimame upande wao katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunapotoa sadaka ya Yesu, wewe upande wetu e Bwana, kila wakati na kila saa. Endelea kutoa sadaka yako wakati naomba, endelea kutoa sadaka yako wakati naomba. Mungu wangu uliye hai, Baba yangu na Baba yangu, wewe neema yako Yesu uliye hai, asante kwa wema wako e Bwana. Mungu tazama asubuhi ya leo, wako wagonjwa, wako hospitalini e Bwana, wako wagonjwa majumbani, neema ya kwako Yesu aliye hai ikawaponye e Bwana, ikawapiganie e Bwana, ikawashindie Yesu mfalme aliye hai. Mungu neema ya kwako ikasimame upande wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu, nikiangusha kila roho za upinzani kwa damu ya mwana kondoo, mapando yoyote e Bwana yaliyopandwa na adui hayana mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu. Mkumbuke yule kaka e Bwana, kwa damu yako na kwa nguvu yako e Bwana, dada yule, mama yule na baba yule, usituache asubuhi ya leo katika jina la Kristo Yesu mfalme. Wewe ni Mungu peke yako na uwezo ni wa kwako wa kifalme Yesu aliye hai. Asante kwa damu yako na kwa nguvu ya kwako Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mengi mengi.